Mswada wa utalii na sera wa mwaka 2026 wa kaunti ya Taita Taveta unalenga kuweka mfumo wa kisheria utakaokuza sekta ya utalii na kuhakikisha wananchi wanaozunguka maeneo ya utalii wananufaika moja kwa moja.
Sheria hii itakapopitishwa, tutakuwa na nguvu ya kukusanya ushuru kwa vile viegezo vya utalii na iingie kwa fund, tourism fund, na hiyo pesa ikuwe protected na ndio itaboresha utalii.
Miongoni mwa mapendekezo yaliyomo ni kuanzishwa kwa bodi ya utalii ya kaunti ya Taita Taveta, jukwaa la uratibu wa utalii pamoja na mfuko wa utalii wa kaunti utakaosaidia kufadhili maendeleo ya miundombinu, uhifadhi wa mazingira, utafiti na uwekezaji.
Ili kufungua mwananchi aweze kufaidi kutoka kwa rasilimali hiyo, tunahitaji mwongozo na tunahitaji sheria ya hili gatuzi. Nationally iko, lakini tunahitaji ya hili gatuzi.
Mswada huo pia unapendekeza kuwa asilimia 20 ya ushuru wa utalii unaokusanywa katika maeneo yanayozunguka vivutio vya utalii irejeshwe kwa mashirika ya kijamii yaliyosajiliwa ili kufadhili miradi ya maendeleo na kuboresha maisha ya wananchi.
This bill and the policy has come at the right time because it's focusing on the people on the ground. There is a formula for maybe sharing the local tourism benefits with the community, and it's going to directly impact into the livelihoods. As you know, we've got so many spots, historical, cultural sites for tourism in Taita Taveta. And you know that in all our 20 wards, there is an historical and the tourism and the cultural sites.
Kulingana na maafisa wa kaunti ya Taita Taveta wanaosimamia sheria hiyo, wanasema kwamba sheria hiyo itavutia wawekezaji zaidi, kuongeza ajira, kuimarisha usimamizi wa sekta ya utalii na kuifanya Taita Taveta kuwa kitovu kikuu cha utalii.
And we are here today to support the program that is public participation, because we need community-centered conservation, where the community are aware of what is needed, what they can do, how they can live with elephants. They have been living with these elephants forever, but let's put it in law so that it can be secure for posterity, today and into the future. That way we can ensure that human beings and elephants can coexist without interfering with each other's life and supporting one another for the common good of all.
Zoezi la ushirikishwaji wa umma linaendelea hadi Julai tarehe 24 mwaka huu.
Yes, what we should be encouraging our people to do now is to talk to their member, their representative member of the county assembly for all the 20 wards, so that they can push the assembly to enact this law as quickly as possible so that it can start benefiting our communities.
Gabriel Mokoma, Voi, Taita Taveta.